Kuelekea dirisha dogo possible Baleke anaweza akatoka afa akaingia mtu mwingine, kwa sababu kama mtu amekaa nusu msimu game time kupata imekuwa ni ngumu, hatumuoni uwanjani akicheza mara nyingi. Maanake huyu kiuhalisia tu amefeli. Amefeli vipi? Inawezekana si kwa sababu zake binafsi, lakini nyie mlivyomuona au mlivyomuassess mkaona huyu hafai. Kwa hiyo sitashangaa nikiona dirisha dogo wanaingia wanamchukua mshambuliaji. Na kuna muda pia nilikuwa naangalia mechi ya Singida Black Stars ya magoli, nikaa naangalia magoli ambayo anafunga Elvis Rupia. Of course hajaanza kufunga saa hizi, ni muda mrefu. Hata alivyotoka Kenya alikuwa mfungaji bora, hata alivyokuja Singida pia alikuwa anafunga sana. Na hata michuano kama hii nakumbuka msimu uliopita ilikuwa ni Singida Fountain Gate ile. Alifunga goli ile waliposhinda goli moja dhidi ya ilikuwa ni Future ile ya Egypt. Goli zuri sana aliweza kulifunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mkomavu, Marekani mzuri kutumia nafasi. Kuna muda akawa anajiuliza kwa nini wasimchukue huyo, kwa sababu naamini uwezo wa Yanga kumchukua Elvis Rupia Singida wanaweza, kama walimchukua Duke Abuya, Saizi Siu Mwenda, walikuwa wanaotishwa na Kevin Nashon, kwa hata Elvis Rupia wangeweza kumchukua. Kwa hiyo inawezekana labda wakamchukua Elvis au mshambuliaji yote mwingine ambaye yeye wanamuona ili aweze kuweza kunusuru, kwa sababu kwa jinsi hali ilivyo, mimi naona option pekee ambayo inaweza kasaidia wao kuweza kuondoa upepo wao, kuweza kuinusuru Yanga kwenye kufunga magoli ni wachezaji wale viungo washambuliaji ambao msimu uliopita ndio walitangia magoli mengi, hao kina Pacome, kina Aziz, kina Max, warejee kwenye viwango ambavyo walikuwa navyo msimu uliopita, ambayo ni issue kabisa ipo ndani ya Sead Ramovic, anaweza akafanya hivyo. Lakini option ya pili pia ni kuingia sokoni kutafuta mshambuliaji, na option kwa Tanzania kwa hivi sasa ni Rupia, anaweza akasaidia.